Tabora, karibu Toronto.
Julius Atanas Mlote, kijana mchapakazi anayetumia akili na nguvu zake kutengeneza daraja hili kwa mikono yake mwenyewe bila hata kushinikizwa na mtu yoyote. Alizaliwa mwaka 1983 huko katika kijiji cha Salso, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida.
Mimi bwana naitwa Edward Gabrieli Mwita, ni mkazi wa hapa Maguliati Center hapo. Hapa saizi niko naelekea mbugani kwenda kubeba mbegu kama unavyoona mfuko huu hapa, na kafimbo kangu haka ni kwa ajili ya usalama wangu mwenyewe. Na haka kasoda haka niko najipongeza haka. Unaona kipindi huyu bwana hajajenga hili daraja tulikuwa na adha kubwa sana hapa. Ilikuwa nikifika hapa mpaka nivue nguo nianze kuogelea, wakati mwingine sasa mpaka wapatikane ambao wanaweza kupiga mbizi ili waninyanyue begani. Kwa sasa hivi baada ya huyu bwana kujenga hili daraja tuko tunatambaa tu kama ulivyoona hapo, nimepita juu kwa juu, sijapata shida yoyote kwa gharama ya buku tu. Kwa mambo yameenda vizuri.
Waswahili walisema mgeni njoo mwenyeji apone. Hapa ni kata ya Loya, kijiji cha Maguliati, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora. Katika pitapita zangu kutaka kuvuka ng'ambo ya pili katika eneo hili, nalazimika kupita juu ya daraja hili, ambapo kabla sijamaliza hatua zangu za kuvuka katikati na kutana na kijana huyu akinitaka nitoe shilingi 500 ikiwa ni mchango kwa mwananchi yeyote anayevuka kupitia daraja hili. Kiu na shauku yangu ni kutaka kujua kijana huyu ni nani hasa na kwa nini anakusanya fedha hii.
Mimi nimekuja kijiji hiki hapa 2017. Nimekaa kuanzia 2018 hadi 2019 nikauona mradi wa wananchi hapa ambao unawasumbua sana. Mimi nikuja kuangalia kama kazi, kutafuta kama vibarua kwa nchi hii. Baada ya kufika hapa sasa, ukiwa una ubunifu mtu inabidi ukae uangalie jinsi watu wanavyoteseka. Baada ya kufika hapa nikaona huu mradi huu niuanzishe 2019 na nikafanikiwa. Mradi huu ukaanza kutumika 2020 mpaka hivi sasa. Kwa sababu nilikaa na serikali ya kijiji nikawaeleza, nikapanga tozo kila mwananchi anavyoenda hivi labda kwenye mashamba kulima ni 500 500. Kwa hiyo niliona wao wanachangia kidogo ili na mimi nipate ile kula. Au kusanyaji ni mimi mwenyewe tu, alafu mimi ni mkulima pia.
Wenyeji wa eneo hili hawaishiwi kusimulia visa na mikasa inayotokea katika eneo hili, kwani kuna siku ilitokea mwanaume mmoja kutokana na mapenzi na mahaba aliyonayo kwa mke wake, ili hali akijua kuwa mkewe yuko shamba tena ng'ambo ya pili ya mto huu, aliamua kujitosa kwenye maji ili kumfuata huko huko alipo. Pengine alimkumbuka sana au la, mimi na wewe hatukuwepo, lakini walioshuhudia kisa hiki hawakuishiwa maneno.
Huyu bwana mke wake alikuwa shamba, yeye akiwa nyumbani hapo alikuwa anajishughulisha na biashara ya duka la dawa. Alivyoona mke wake amechelewa kutoka shamba, ikabidi amfukuzie. Kaja kufika hapa akamwona mke wake yuko ng'ambo ya pili huko, ikabidi sasa amue kumfukuzia ili amvushe. Baada ya kujitupia mtoni kwamba amvushe, bahati mbaya aliyekuwa anaenda kumwokoa akawa amejiokoa mwenyewe, lakini aliyekuwa anaenda kumchukua ambaye ndo mme wake, yeye akawa ameenda na maji. Bahati nzuri wakawepo Wasamaria wema wakamwokoa.
Kijana Atanasi pamoja na kufanya kazi hii ya kukusanya ganagana kwa kila kichwa kinachopita katika daraja hili, yeye pia ni mkulima. Lakini hali inakuwaje pale anapohitajika kwenye kuhudumia shamba na muda huo huo anatakiwa akusanye chochote mahali hapa?
Nikiwa shambani, nikitoka hapa labda maji yakiwa yameshapungua, wananchi wanapita na waachia wanapita, na mwenye kupenda kupita juu anapita juu, mwenye kupenda kupita kwenye maji anapita kwenye maji, maji yakishapungua. Maji yakishajaa kama siku ya leo hivi, ndio unaweza kukusanya kama mchango kanatosha kukizi mahitaji yangu ya nyumbani, ananisaidia na familia yangu. Hili daraja kwa kweli bado sijalipa jina lolote, ila kuna kijana msanii ambaye nimshirikisha wa hapa ambaye anaitwa Deusi, alikuja kutoa michezo yake hapa. Naona hata kwenye ma interview labda mtakuwa mmeshaliona kwenye mitandao, ndio hili hapa.
Maarifa ya ubunifu wa kijana huyu unanifanya nikumbuke ule usemi usemao, pesa sio kila kitu, ila kila kitu kinahitaji pesa. Kwa historia ya maisha yake kutoka Manyoni Singida hadi hapa kijiji cha Maguliati, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora, ni katika harakati za kuendelea kutafuta pesa.
Kwa jina naitwa kwa Ndumayanzi. Hili daraja linatusaidia sana wananchi wa Maguliati, na maana tunapopita natusaidia, na maana mto unajaga mara kwa mara. Yaani tunamshukuru sana Mungu aliyetengeneza, pia tunamshukuru.
Tulikuwa tunarudi mashambani tusiende kwa ajili ya mto. Tulipopata hili daraja lilikuwa linatusaidia, tunapita mara kwa mara tunaenda mashambani.
Kinachonishangaza zaidi katika daraja hili ni uwepo wa geti. Nami kwa kiherehere changu nikataka kujua kwa nini ameweka geti na linatumika muda gani?
Lile geti lilikuwa linatumika wakati wa usiku. Kishachoka nafunga. Tunakuwa tuna mawasiliano na wenyewe. Hii miti naiamini sana, ambayo ipo kwenye mapori inaitwa migando. Mimi cha kwanza nimeshukuru kufika serikali kwa sababu ili itanipa changamoto zaidi ya kukomaza akili yangu na kuendeleza kazi zilizokuwepo mbele ili tusaidiane na serikali.
Ni kweli bahati ya Mungu humpata kila mtu, ila kama umekaa tu huna jitihada za kujikwamua kutoka hapo ulipo, itakuwa ngumu kuiona hiyo bahati. Ama hakika alipo la kujifunza kwa kijana huyu kwa hiki alichokifanya, ambacho kila mwenye uwezo wa kutoa sauti atazungumza kwa lugha yake.
Nalī nchambi nkuba aha nadūka bitatu jile kwishelo kufunya 500 kuja na kushoka jihumbi nahene kufunya hela pye gete kuja na kushoka jihumbi 500 ūlūjile ūlūshokile 500 jihumbi tabītīla mumongo ūmu tabītaga du gete. Ūlū minzī mingī dūkīja ūkūja ila ūlū magehu dabītaga du nūlū gamujikuba dabītaga du. Ngūlya nūlū mapalage nūlū kūpūla masangu kī ndūhū īlishelo lyaduma kūkūbīta. Tūlībīta kila mara 500 500 kuja na kūshoka tūhūng'ana kūshoka gete.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.